The stories behind the scenes.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, leo hii ni kwamba tumeweza kupata fursa nyingine ya kuweza kuwa na mgeni katika studioni kwetu Amu TV, ambaye si mwingine ni Ahmad Kasim, ambao ataweza kutuelezea mazuri zaidi ya kuhusu chuo cha IOU, International Open University, ambao kina nafasi mzuri mzuri kwa wale ambao wanataka kuendeleza kimasomo. Basi nachukua fursa hii kuweza kumkaribisha atupe mazuri hayo. Naam, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena na wakumbusha fursa zinazopatikana IOU, which is International Open University. International Open University ilikuwa ikijulikana kama Islamic Online University, na ni fursa kubwa kuwa wanapatiana scholarship kwa wanafunzi kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Kwa hivyo fursa iko kwa mtu yoyote ambaye anatoka nchi za Afrika atapata scholarship. Linalotekana katika hili scholarship ni mtu awe amemaliza form 4, amepata grade nzuri na anaweza kucommunicate in English, yani mtu ambaye ajua Kiingereza. Kwa hivyo fursa bado ziko na fursa ya scholarship inapatikana kwa course ya degree kutoka kwa college tofauti tofauti. Kuna college ama kuna department ya business administration, kuna department ya Islamic finance and banking, kuna department ya psychology, kuna department ya Arabic language na kuna department ya English language. Kwa hivyo fursa za degree zinapatikana kwa yule yoyote ambaye ni muhitaji. Vile vile kama pengine kuna mtu yoyote ambaye si muhitaji, ana uwezo wa kujilipia, basi vile vile IOU inawakaribisha nyote na mlango wake uko wazi, na IOU inakubali mtu yoyote ambaye amemaliza masomo ya form 4 au kwenye system ya British system, as long as amemaliza level ya high school inamkubali na inampatia fursa. Na katika IOU kuna levels tofauti tofauti, kuna level ya certificate, kuna level ya diploma ama wanaita associate degree, na vile vile kuna level ya degree. Kwa sasa kunapatikana masters ambayo iko kwa Islamic Studies peke yake, na vile vile kuna masomo ya PhD, lakini kwa sasa bado ni Islamic Studies peke yake. Kwa hivyo Islamic Studies ina masomo ya PhD na masters na department zote nyingine. Kwa hivyo fursa iko kwa mtu yoyote, kama una azma ama una raghba ya kujiunga na IOU, fursa mlango uko wazi na fursa zinapatikana wakati wote, tupigie simu. Na kuna ofisi za IOU Mombasa, na vile vile kuna ofisi za IOU Nairobi, na vile vile kuna representative wa IOU Mombasa na kuna representative wa IOU akiwa Nairobi. Na IOU ni masomo ya online, kila kitu unasoma online. Kinachotakikana ni wewe uwe na laptop yako ama simu ama tablet, na vile vile ikiwe una internet mahali popote ukiwa kuna internet na hivyo vifaa, basi mahali popote pale unaweza kusoma. Masomo ni online, unajiunga na walipa fees, alafu waendelea kusoma popote pale upo. Na kitu kinachohitajika tu pengine kufanya mtihani ndio unafaa kuenda learning center ama exam center. Wakati wa exam ujisajili ndio ufanye exam. Kwa hivyo masomo utasoma online ukiwa pale popote pale ulipo. Muhimu ni uwe na internet na uwe na kifaa kama vile laptop ama tablet ama simu, na waweza ukaendelea na masomo mahali popote pale utakuwepo, na hakuna pingamizi yoyote. Kitu kitachohitajika wewe kuhudhuria ofisi za IOU ni wakati wa exams, ambapo exams za mwisho wa semester zinafanyika katika exam centers, na exam centers ni ziko kama vile nilivyotangulia kusema, kuna exam centers Mombasa na kuna exam center Nairobi, lakini masomo unaweza kusoma popote. Wakati wa exams ndio unapaswa kuhudhuria exam center. Fursa za masomo katika IOU zinapatikana kwa mtu yoyote, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo. Muhimu ni mtu awe amemaliza level ya form 4, amemaliza form 4 ama amemaliza high school na amepata grade nzuri, aweza akafanya degree kama pengine ni C plus anaweza akafanya degree, na vile vile kama mtu ana C plain anaweza kuanza na diploma, na kama mtu amepata C minus Anaweza kuanza na C- mpaka D+, anaweza kuanza course ya certificate. Tunawakaribisha nyote IOU, fursa ziko, opportunity iko. IOU, changing nation through education. Welcome all. Thank you.
Amu TV, the stories behind the scenes. Amu TV, the stories behind the